Ni kuwasiwasi kabisa baba. Wanavuka ni kuomba Mungu, make ni mawili, Mungu akusaidie ufike swate kibakute mule umai inakuwa ni kukimbizana. Nani wako atakuokoa mwai mai wakati ushatumbukia kwa ajili ya mnyama kama kiboko? Haina maana mudunia kwa kusumbua mutu. Ni nyama yenye nafugwa, ni nyama ya nini? Kwa kusema iuawe kuna sababu gani? Lakini kwa leo wengi na wapeshere wanatatizwa na walimai wanatatizwa kwa ajili ya hivyo hivyo biboko.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, mjini Uvira. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Juma Rajabu Kilozo. Na siku ya leo tuko kwenye maeneo ya Kiromoni, fasi ambapo wanaitwa Nyangara. Ni kwa lengo tu ya kutafutia habari, na hiki ni kipindi chako cha Home is Home. Home is Home ni kipindi kinakupa fursa kujua hali halisi ya watu ambao wanaishi hapa kwetu nyumbani, mazingira ambao wanaishi na mazingira pia yenyewe iko huku kwetu Uvira jinsi iko. Na leo Home is Home tupeleka mpaka maeneo ya Kiromoni, fasi ambapo kunaitwa Nyangara. Na hii ni kwa lengo la kutafutia kujua hali halisi ambao watu wanafanya kwenye kijiji, kwenye hii mwingine yetu ya Kiromoni, wanavuka aje, sababu wanatembea aje kutoka hapa hadi kule, wanatumia mtumbu, yani boti ndio hiyo ambao unaona wanaishi. Na tutakutana na mama mmoja, utauliza jambo mama.
Ja, eh?
Sasa
Mzuri ushangano au papa?
ni swali mbili tu mama.
Hapana baba, mimi niko na wahi kwenda kupiga stori.
Jambo dada, jambo. Jambo dada.
Jambo.
Uko bien.
Ndiyo.
Labda huku kwenye kutoka kuko watu ama kuna watu ni mashamba tu.
Hakuna.
Labda nilikuwa nataka nijue
Sisi tuko kumashamba kule, tunakuwa watu kule.
maana kule kuko manyumba.
Manyumba na watu ba mingi sana na mashamba.
Labda hii boti ambayo mnatumia mnalipa ngapi?
Truasa.
300 francs.
Eh.
Asante sana. Na hii ya msikie boga ya kupita na hii mtumbu muhimu.
Hapana, tulishaizoea
Eske umu mkwaki vitu wenyewe vinaanza uzuru.
sana tena viboko vya mingi. Lakini tunaendaga tu basi tunabeba tumbu. Tumbu nyana tunala.
Na viboko biko nakula watu.
Labda umu viboko hakuna siku ishakafanya, ishaka uwa mtu, ishasiri mtu viboko.
Basi binabauaka. Binabauaka tena sana, lakini tunaenda tu. Hii tumbu tutaitia wapi?
Na ni mbele nazuia kupita.
Na hivi sinda vinatuzuia kupita, lakini tunaenda tu, tunajikaza, tunavisukuma, tunaenda.
Na mzungu ananyang'anya watu mashamba.
Asante.
Yote naenda.
Labda hii maya kwa na kutuma iwakumi labda kuwasiri munyumba, ibomole manyumba kule.
Zinabomola manyumba yote lishaisha kule kwetu.
Ba watu.
Huku na kule mai ilibomola. Mai ya kutokea Kiliba, ya kukuya huku inabomola huku, na ya Kiliba na inabomola kuseti.
Asante sana. Labda huku kwenyewe unakia churuza ama unakia tutembea maji.
Hivi leo mimi nakia tembea, lakini mimi nakiaka kila mara nakia rangua biashara, napeleka kule naenda churuza.
Asante sana. La hii ni boti mwatu, hii ni mtumbu mwatu nyinyi na inawasafirisha ama kuna kwa boti za mingi.
Pako mitumbu ya mingi, lakini leo kazi ya ni mtu huyu umoya. Leo sikia Mungu kazi ni mtu umoya.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kujiana na mimi. Labda watu wangekufahamia kwa majina yako.
Mimi naitwa Birindwa Claudine Ndagano, bibi ya shefu wa kuseti.
Wewe ndio mama chef. Asante sana. Nashukuru mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyoona tulikuwa tunazungumza na mama anaitwa Mama Chef wa Seti. Ila njoo usitoke kando ya TV yako, maana utaona mengi na tutahakikisha mpaka tushikie kuseti kwenyewe ili uone maeneo ya kule gisi inavyoendelea. Asante, usitoke kando ya TV yako. Ni mimi Juma Rajabu, asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mtazamaji wa Kibenge TV, kama nikwambia, tuko maeneo ya Kiromoni, fasi ambapo unaitwa Nyangara, na ndio ambapo unaona huko nyuma yangu ni kivuko ambacho kinagawia watu, sababu ngambo ya kule kuna watu na ngambo ya huko kuna watu, na isitoshe humu mko samaki ambao watu wanaroa na watu wanakula. Na niko na mwingine mama ambaye yuko hapa, tunaweza tukahojiana naye kwa swali mbili tatu. Jambo mama.
Jambo sana.
Sijui unaitwa nani mamangu?
Naitwa Sifa Renari. Sifa Safi Renari, bibi ya Major Serge.
Mama Major Serge.
Mama Major Serge.
Namna ndio, tunashukuru sana Mama Sifa.
La Mama Junior.
Tunaona uko hapa Kunyangara, uko na fuafua manguo. Labda tulikuwa tutulize kwanza, hii mtonyi ni wanafuliaka tu ama na mnatumiaka kwa kunywa?
Hii mtoni ni mtoni yenye tunatumia kwa ajili ya kufua, kwa ajili ya kukoga, kwa ajili ya kusafisha vyombo, ila kunywa hatuikunywe. Kuna wengine wenye wanaikunywa kwa ajili ya kuhangaika wakati yenye wanatoka shambani, ile kuhangaika kwa ajili ya maji, kuko walimai wa mingi wenye wanaikunywa. Na sisi tunaweza tukafurahi kesho kesho yake mtusaidie, juu inasara saa yote na kutatiza watu. She wapangai wenye tuko hapa tunateseka saa yote, kila siku ni kuhama. Leo inavimba, kesho inaangusha kanyumba, kesho hata nyumba ikuanguka, swate ingie mnyumba ikuharibishie vyombo, make tunaishi maisha mabaya sana. Tunaweza tukafurahi na shie tupate mabadiliko, wala hiyo msaada kwenda natusaidia kwa ajili ya hiyo manyumba kuharibika, kuharibisha vyombo vya mingi zaidi.
Labda nitaka kuuliza kufuatana na ikiala vile, na mimi nasikia kama mnakuwa vitu ambavyo vinaweza vikasiri mtu kama vile viboko, mamba, labda haikuwa vina wazuru sana labda.
Binatuzuru saa make saa yote utakuwa uko nje, uko ndani, noko naogopa swate nakyo kukukimbia. Kinaweza kikafike hata kunyumba, kikijisirita karibu ya nyumba, nyumba inaweza kaanguke. Wala utoke nje kama utenda kucho, swate kikukute kule kinakukata. Wala gisi watoto wanachezea hapo maji, wala we mtu mkubwa gisi mimi niko nafua hivi. Niko ndani nacho kinakuja bila kujua hapo, na kinafika kinanikata bila kujua kwenye kitatokea. Sasa leta ya leo kwa ajili ya hivyo viboko inaamua nini? Kwa kusema viwekwe kama watu, havina tamana moya, binaharibishia walimaji wengi wanalia kwa ajili ya viboko, binaharibisha mashamba mingi. Kwa kusema viwekwe kama watu vina sababu gani? Njo swali zangu hizo.
Labda mimi nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi ya kuongea, na kama wewe humu nasikia mnakuwa mko samaki na watu wanavuka ngambo ya pili kwa kutafuta maisha, labda wewe kwa hii Nyangara hapa labda inakusaidia nini kivyako wewe?
Inyangara samie maisha niko nayo hapa, naishi kwa ajili ya maisha ya kukaanga vitumbula hapa, vitumba mai, jua limai wakivuka kama uko na mvuma ya kuenda kushamba, inanisaidia kwa sababu mwenye atarudi analogota kale kakitumbula kamia na mie napata ile desa. Niko bibi ya soda. Maisha yetu ya babibi ya basoda kwa leo, Papa Tshilombo de palingilia kukiti, hatuyaona hata mafanikio. Salere yetu kwa leo, grade ya wanangu iko majoro, niko napata saidi dolari. Mwai saidi dolari. Nipate amo nasomesha watoto watano, nalipa nyumba ya 25 dolari, kukula sasa ya par jour. Upate hiyo chakula yenye takufikisha mpaka mwisho ya mwezi. Biko vigumu juu salere iko kidogo. Hivi niko hapa anangu depuis aliendea kukazi. Nishakosa na tike ya kunisafirisha kwa ajili ya mwai kukua kidogo. Lakini ningepata, ingekuwa salere inawezekana kusema nitoke hapa nifike mpaka Misisi. Niko na watoto 8. Usafiri wa kila mtu kutoka hapa mpaka Misisi na wazia mwanzo ni dolari hata 30 inawezaisha. Sasa nitoke hapa na Misisi na watoto 8. Ndalipa sasa ngapi kusan dolari? Watakula ngapi munjia kwa kusema nitoke?
Sitaenda na kachungu hata kamoya wala hata kikombe kenye naweza balombea mumai. Njo maana jua mwaye kukwa kidogo kwa leo, niko hapa hapa miezi 6 hii nashindwa kabisa jinsi naweza kusafiri, lakini naomba nyi watetezi na shie mkwe mnatukumbushia papa alitia arme, anaizarau, hakuizarau me anaitia nyuma mubatu yote. Pourquoi bengine bote bafurahi, aache mtoto wa nyumba mwenye anakamata nyumba ye, make njo mulango wa nyumba, kisha yeye njo tena atie nyuma.
Labda mi nashukuru sana mama, nashukuru sana. Labda nilikuwa ni kwa neno langu la mwisho nilikuwa nataka niongee, wewe unashauri nini serikali yetu, kwa sababu kuna watu ambao wanategemea hii Nyangara, wanategemea kuvuka Nyangara sababu wanalima mashamba yao kule na humu mko viboko vinaua watu. Sijui kama kwa neno lako la mwisho unaweza kushukuru, unaweza kwa lomba, unaweza lomba nani serikali yetu ya Kongo ifanye nini sasa kufuatana na hii mtonyi kwa hapa na mko viboko na watu wengine wanategemea Nyangara, wanategemea kuvuka ng'ambo ya pili ndio ili wa nani maisha yao, wadumu maisha yao.
Mi swali lenye naweza nikaombe mie kwa ajili ya Nyangara, walimai wanalima kushamba ya sikleri, siyue kama sikleri ni leta wala haiko leta, lakini hakuna kenye mwanadamu aneze ye mtu wa nje anaweza sema bila leta hayaamua. Walimai sasa iko sani wapangai hii Nyangara, watu wa hapa Uvira wakisha sema wanafunga hii kivuko wasilime, wanaweza wakatatizwa sana juu inawasaidia sana, inatusaidia she wote. Haiko mi mwenyewe siko mulimai, lakini na mi nakula kwa ajili ya hii kivuko kufatana na salaire yenye niko nayo hapa njo kwenye mimi natafutia par jour, juu mwaye ya salaire haieneye hizo za kunifikisha kumwisho ya mwezi. Sasa baba, naomba serikali omwe iendelee kututetea, kutetea walimai kwa ajili ya hii mai, wakuwe tu walimai na wawapatie ruhusa ya kuua hivi viboko. Ni kuwasiwasi kabisa baba. Wanavuka ni kuomba Mungu, make ni mawili, Mungu akusaidie ufike, swate kibakute mule umai inakuwa ni kukimbizana. Nani wako atakuokoa mwai mai wakati ushatumbukia kwa ajili ya mnyama kama kiboko? Haina maana mudunia kwa kusumbua mutu. Ni nyama yenye nafugwa, ni nyama ya nini? Kwa kusema iuawe kuna sababu gani? Lakini kwa leo wengi na wapeshere wanatatizwa na walimai wanatatizwa kwa ajili ya hivyo hivyo biboko. Nashukuru sana kwa swali zangu.
Na tuko na mimi nashukuru sana kwa kunipatia muda na kunipatia nafasi ya kuongea na wewe mama Majoro.
Mama Junior.
Mama.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.